Mimi ni moja ya watu ninayejivunia sana kuwa Mtanzania. Ninajivunia kwa sababu Mungu aliibariki Tanzania tangu kuumbwa kwake kwa kupitia vitu mbalimbali ambavyo havipo sehemu nyingine duniani. Najivunia kuwa Mtanzania kwa sababu Mungu aliwabariki watu wake kwa upendo na hekima. Mungu alilibariki taifa hili. Tanzania haikubarikiwa tu kwenye watu, bali hata wanyama wanaoishi ndani yake. Wanyama wanaoifanya Tanzania kuwa eneo namba moja Afrika kwa utalii. Hapa ndiyo nyumbani kwa wanyama wakubwa watano wa dunia, na hapa ndipo ilipo asili ya mfalme wa nyika, Simba, King Lion. Na leo nataka ujue hili la kukuongezea ujuzi. Tanzania ndiyo nchi ya kwanza duniani yenye simba wengi, na hizi ndizo nchi tano duniani zenye simba wengi zaidi. Zambia ni nchi ya tano duniani kuwa na simba wengi zaidi duniani. Zambia inakadiriwa kuwa na simba 2349. Kenya ni nchi ya nne kwa kuwa na simba wengi duniani, ikitajwa kuwa na simba zaidi ya 2515. Kenya inafuatiwa na Botswana ambayo inashika nafasi ya tatu duniani kwa simba wengi. Botswana inakadiriwa kuwa na wastani wa simba 3063. Afrika ya Kusini inatajwa kuwa nchi ya pili kwa simba wengi duniani. Nchi hii ina wastani wa simba 3284. Kisha karibu Tanzania, karibu nyumbani kwa hifadhi bora ya utalii wa safari duniani, Serengeti. Hapa ndiyo nyumbani kwa simba wa Ngorongoro na wale wanaopanda miti wa Tarangire. Hapa ndipo utawakuta simba wa Mikumi, Ruaha na hifadhi zote za mbuga za wanyama. Tanzania ndiyo nyumbani kwa wanyama simba, ikitajwa kama ndiyo mji mkuu wa simba barani Afrika. Hapa ni nyumbani kwa simba zaidi ya 14,500 walioko kila pande ya nchi. Tanzania ndiyo mahali pekee duniani haitachukua muda mrefu kuyaona makundi ya simba ukiwa unafanya utalii, na ina simba zaidi ya 10,000 kulinganisha na nchi inayofuata kwa kuwa na simba wengi duniani. Kwa nini nisijivunie kuwa Mtanzania? Najivunia kuwa nchi yenye utalii mkubwa wa asili duniani.